Huna gharama we. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutarejea kwa Mwenyezi Mungu kweli? Unafika pahala unayakumbuka mauti na unalia. Mcha Mungu mmoja aliyakumbuka mauti. Katika kukumbuka mauti, ndani ya nyumba yake alichimba shimo kwa mfano wa kaburi, akajiingiza kwenye mwanandani, akajifunika mfano wa ubao, akajiwekea ubao ule, akalala. Katika kulala kwake akaona joto kubwa, aliupiga ule ubao akaurembelea mbali naye akatoka, akasema balaa gani? Hata hajafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliona mambo. Je, leo mtu aseme kwamba hiyo hatubabaiki bwana, ya kaburini ya kaburini, ya duniani ya duniani. Mbona tumekula hasara? Watu watabadilika hali zao, watu wa motoni watapiga kelele, ya Rabbi tumechoka. Adhabu ya moto hiyo. Watu watapiga kelele, ya Rabbi tumechoka. Mmechoka nini? Adhabu imekuwa kubwa. Watainua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapunguziwe adhabu ya motoni. Itakuja kiwingu kwa kutokana na joto la moto, na alafu jasho linawatoka linawatiririka. Kuna watu watatoka majasho kwa mujibu wa madhambi yao, wengine watafika magotini, wengine watafika kitovuni, wengine watafika mpaka karibu ya mdomo, wengine watawafunika kabisa kwa kutokana na madhambi yao. Sema ya Rabbi tumechoka na adhabu hii. Mwenyezi Mungu ataleta kiwingu, watafikiria labda inakuja mvua, mpaka wataona kutakuja unyevunyevu. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Mwenyezi Mungu anasema hakutakuwa ukoo ndani yake ubaridi baridi wala kinywaji cha aina yoyote. Wale ambao waliozoea kunywa juisi tamtamu wakasema juisi hii imetengenezwa wapi sijui, wala juisi tamu hizi, wanajua kutengeneza juisi hawa. Hawa wanajua kutengeneza pombe hawa, wamezoea kunywa kunywa. Hakutakuwa vile vile, uhakikishe kwamba hakutakuwa na kinywaji, kile kinywaji ambacho kitamletea mtu atakunywa atasikia ladha, wala hakuna ubaridi. Na hata kama kitakuja kinywaji, watu watapewa usaha pamoja na maji ya moto. Hivyo ndo vinywaji vyao, usaha na maji ya moto. Watainua mikono, ya Rabbi tumechoka. Watafikiria wamekubaliwa. Kitatanda kiwingu mpaka wakasema sasa tunapata umaji sasa tunapata, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, tumejalia kwa maji kila kitu kinakuwa hai. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, lima khuliqta aljanna, imeumbwaje hiyo pepo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, qala hiya alma'u, hiyo pepo imeumbwa kwa maji. Kwa hiyo hiyo pepo na kuumbwa kwake kote maji ndio yametumika. Sasa watatamani maji yaweze kuingia pale, wakiinua midomo yao angalau wapate maji maji. Mwenyezi Mungu anateremsha mvua ya nyoka, ateremsha mvua ya nyoka. Majoka makubwa sana yataingia katika vinywa vyao kutokea kwenye tupu zao za nyuma, watamaliza kila kitu kilichokuwemo tumboni. Hakuna kufa, thumma la yamutu fiha wala yahya. Mwenyezi Mungu anasema hawatokufa humo, hakuna starehe ya uhai, kila kitu kitatoka. Watakapomalizwa vitu vya ndani ya tumbo na majoka yale yakatoka katika sehemu zao za siri, wale ambao wanasema mbele kwa serikali, nyuma kwangu mwenyewe, kama kwako mwenyewe ndo habari zitakuwa ndo hizo. Atatoka nyoka kama kweli kwako. Kwa kuogopa ujauzito anasema mbele kwa serikali, maana anaogopa ujauzito, nyuma kwangu mwenyewe. Kwako mwenyewe. Na wale wanaojigeuza mashoga wanaume tunawaambia kabisa atatoka nyoka huko.
Na kashamaliza kila kitu. Watakaa kimya tena, watainua mikono, watamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ataweka tena, kilitoka kiwingu cheusi kinakuja kiwingu kama chekundu hivi. Wataona kiwingu chekundu kimefinga sana, wataona da, hiyo neema nyingine inaletwa. Watafunua midomo yao, wataona labda sasa hivi tutapata ladha ya chochote. Mwenyezi Mungu anateremsha nge katika midomo yao, anateremsha nge, anaingia ndani ya midomo yao, anamaliza kila kitu ndani ya tumbo, wanatokeza katika sehemu zao za haja kubwa. Kimaneno tunaita haja kubwa, lakini haja kubwa mkojo, haja ndogo kinyesi. Toka huko kunakotokea kinyesi huko. Na nge hao wanamaliza kila kitu, na nge mmoja tu balaa. Na watu wa motoni watakuwa wakubwa kutoka sikioni hadi begani, au begani hadi sikioni. Hapa utakuwa wewe na mimi sasa hivi unashika, lakini kwa watu wa motoni sikioni mpaka begani au begani mpaka sikioni ni umbali wa meli 500. Umbali wa meli 500. Kuna watu watatoka usaha kwenye vinywa vyao, saha toka usaha, fufuliwa na toka usaha tito kabisa. Na wengine ndimi zao zinakatwa kwa mikasi ya moto kwa sababu ya kusema uongo na kufanya fitna, na usaha unatoka mzito sana. Haya yote kwa sababu hata wale ambao waliojitia kwenye kuimba, waimbaji wale wajue kabisa ndimi zao zitakatwa kwa mikasi ya moto, na huku zikimea zinarejea tena. Na hao wengine ndio walikuwa wafitinishaji, wasengenyaji, walikuwa wakizua mambo mazito sana kwa wenzao, mpaka linatokezea gomvi, watu wanapigana, watu wanafanyana madhara kwa sababu ya ndimi zao. Kutwa unamchimba mke mwenzio, kosa halijulikani liko wapi. Wewe umeolewa na yeye kaolewa, unaye kwa ndimi unamchimba.
Nakwambia wala hana shepu ya kuolewa.
Sasa hiyo ndo hali. Wako wapi watu? Balaa itakuwa ndefu sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iwe ndio sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Kila mmoja ya Rabbi amekuja na madhambi yake, na kila mmoja anaishi na madhambi yake. Tunakuomba ya Rabbi, tutoe na madhambi, tuishi na vitendo vyema. Ya Rabbi, tuwekee matendo yetu ya kheri na haki.